Be strong.
I'm just worried.
Sorry?
Ni mateso tu yenye nilikuwa napitia huko, kupigwa na maspirit. Sielewi ni maspirit za mashaitani ama ni za nini. Mara zinanichapa huku, zinanitumia ndoto mbaya za kuonyeshwa watu wetu wakikufa. Sasa hata sikuwa nalala. Walikuwa tu wananiattack kila saa.
Mmekaa huko kwa muda gani?
Umekaa huko muda sana
Nimekaa tu one year. Nimekaa kitu one year.
Na agent mwenye alikupeleka mliwahi wasiliana baada ya kufika pale?
Si alituma message.
Apart from hiyo mateso gani ulipitia? Walikuwa wanakunyima chakula, wanakuchapa
Na kuchapwa na hizo maspirit.
na employer alikutesa?
Anakufanyia nini?
I think ni yeye alikuwa ananitumia hizo spirit. Pia yeye alikuwa ananiattack hizo spirit, walikuwa wanataka kichwa yangu iruke na kunifanyisha kazi nyingi kwa nyumba zenye sikusign contract.
Hebu tusikize saidi ya mama.
Tulia, tulia, wacha tusikize mama, wewe tulia kwanza.
Okay.
Mama, tueleze alienda mwaka gani na ile mateso alipitia, alijaribu kupiga simu na vile ameweza kurudi nyumbani.
Nilipiga simu.
Wacha mama ongee.
Nilipiga simu.
Hebu mama tueleze.
Nakuanga tu nikipiga simu. But walikuanga tu wananieka huko, wananifinya, wananideny hiyo nguvu, then wananichapa na hizo maspirit. Then kuna zile spirit wananichapa na hizo spirit za ndoto mbaya, za kulala na mapepo zao, then wananifinya, wananinyima nguvu yetu, wananipiga na hizo maspirit zao.
Na bado unafanya kazi?
Uh-uh. Kwa hizo hao nilikuwa, but hiyo time sikuwa na realize wameanza kuniattack akili yangu. So prayer, maombi ndio tu imenifanya ni overcome hizo vitu juu I was strong in prayers, so each and every time I pray, God was telling me ako na mimi. I think sijui ni nini walikuwa wanataka kuninyang'anya.
Unaitwa nani?
Naitwa LOISE Wairimu.
Rose Wairimu. Wacha tuongee na mama tafadhali.
Wewe pumzika kwanza, just take a rest. Wacha mama atupe story.
Patiana mama hiyo.
Rais alienda huko.
Tuanze.